Sasa mwenyekiti, nachokiomba kwako, hakikisheni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka kesho 2027. Hakikisheni viongozi wetu wanaokwenda kutafuta nafasi ya kuchaguliwa na kuchagua, twende tukachague na kuchaguliwa na wanachama hai, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani kwenye matawi yetu karibu 400 na ukiwachukua wajumbe wa kamati ya siasa ya matawi, maana yake waliopaswa kulipa ada ni zaidi ya hao ambao wamelipa. Kwa lugha nyingine, mwenyekiti, chama chetu kinaelea huku chini kwenye wanachama hakijafanya kazi vizuri. Twendeni tukawakumbushe, lazima tulipe ada. Ada ya wanachama wetu ndiyo uhai kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama halipi ada, tusisubiri wakati wa kugombea tukaja tukatumia nafasi hiyo ikawa fimbo na mwiba wa kuwakataa tusiowataka. Tutumie nafasi hii kwenda kuwakumbusha na kuwaelekeza kwamba mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi lazima akalipe ada ili aweze kutumia haki yake ya kuchagua na kuchaguliwa. Nina hakika yako baadhi ya maeneo wanaombea kwamba tuendelee kuwa na wanachama wasiolipa ada zao, ili ukifika wakati wa uchaguzi liwe jambo la kwanza la kupata kuwaingua watu kwamba huyu si mwanachama hai, hajalipia ada yake. Sisi tusiende na njia hiyo, twende na njia ya kwenda kuhamasisha ili tupate wanachama hai walio wengi, uimara na udhati wa chama chetu uendelee kusimama na kuimarika kila siku. Jambo la pili, nataka nikumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kila muda lazima tuendelee kukumbushana na kuhamasisha kuendelea kukijenga chama chetu kwa kubuni na kuimarisha miradi itakayokipa uhai chama chetu. Kuna nyakati mnashindwa hata kufanya ziara, hasa ngazi za chini, kwa maana ya kwamba kila kinachofanywa chini lazima kitegemee diwani na viongozi wa kuchaguliwa. Njia pekee ya kuondokana na hilo ni kutengeneza miradi mingi itakayosimama, itakayojiendesha, ili kitakachopatikana kiweze kufanya shughuli za siasa na ziara kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema maneno mafupi sana kwamba kila wakati mwana CCM yoyote lazima akumbuke kwamba utulivu wa Chama cha Mapinduzi, utulivu wa wana CCM ndio utulivu wa taifa letu. Tukikitia pirika na purukushani, vurugu, magomvi, uhasama, chuki chama chetu, tujue chuki hizo, vurugu hilo zitakwenda mpaka kwenye serikali. Kwa mimi niendelee kuwasihi na kuwaasa sana viongozi wenzangu kwamba kila wakati lazima ipite kwenye akili yetu kwamba utulivu wa Chama cha Mapinduzi ndio utulivu wa serikali, ndio utulivu wa taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!